Rozi kama Rozi.
Mhm.
Rozi kibonge.
Kwanza kabisa jamani, kawa kibonge Rozi, shavu dodo,
Ui.
Mimi nikajua anko anakuja.
raha ya mpenzi, raha ya mume, mdogo wangu, au samaki wa Mwanza.
Eh?
Samaki, samaki.
Aura ya ndoa.
Jamani, hivyo hivyo.
Huwezi kwa sababu mimi nakujua ujue.
Ndio.
Sasa hivi shavu limeongezeka mdogo wangu, au mambo tayari?
Nilikuwa misi mimi. Hapana jamani, hamna mambo yoyote. Msije mkaa mnasubiria bure, hamna mambo.
Hebu tuambie kwa nini umenenepa hivyo?
Nimenenepa kwa sababu kwanza nimekuwa nikinyonyesha.
Okay.
Yani baada ya kujifungua kidogo mwili ukawa unakuja na huwezi kufanya diet kwa sababu tayari umeshajifungua. Kwa ile kula nini inaitwa nini, mitori, samaki kwa ajili ya kumfeed mtoto, naona sasa ikasababisha mwili kuongezeka.
Ehe.
Yeah.
Mumeo anaupenda mwili?
Mashallah.
Mwili wangu?
Eh. Mnene, ukiwa mnene.
Mi naupenda.
Mumeo.
Mimi naupenda.
Mbona hapo sawa imekuwa gumu kidogo? Eh?
Asiupende mchezo.
Eh?
Haya. Jamani, kabla tujaendelea na Rose Ndauka yuko humu ndani kwa Rose Ndauka. Rose, kabla tujaendelea mbele, wiki kama mbili zimepita Wiki mbili zimepita tukapata tetesi kwamba mwenzetu na wewe chupli chupli hauko na husband.
Wiki mbili, eh.
Nikashtuka kidogo kama dada sijajua kitu, lakini sasa kwa sababu mwenyewe uko hapa tunataka tujue kuhusiana na hili kwanza, Watanzania kuliweka sawa.
Okay, kama nilivyosema mimi na mwenzangu sina shida naye. Yeah, siko na tatizo naye.
Hauko na tatizo lakini mko pamoja.
Hapo ndipo patamu. Hapo kwanza nicheki.
Juma ndio mambo yako hayo.
Anayoyapenda.
Hapo kwanza nicheki.
Ehe. Yes, tupo.
Mpo. Kama kawaida.
Tupo.
Mpo. Mbona mpo? Nipo, yani nipo.
Mpo.
Mimi nikiulizwa sasa hivi swali, ninasema sipo.
Yani jibu lako halijashiba. Dida, vipi upo kwenye ndoa mpaka leo hii?
Sipo jamani, si mnajua hilo au hamjui?
Juma upo? Mimi? Siku nyingi.
Haupo.
Nishatoa na matanga.
Rose Ndauka vipi huko kwenye ndoa yako?
Nipo.
Upo. Hiyo ndo tunataka kusikia ili Watanzania wajue, umenielewa?
Wa.
Sasa nilikuwa namjumlisha na yeye kwamba tupo.
Mpo wawili.
Okay. Sasa hii tetesi ya kusema kwamba Rose Ndauka, maana kuna kipindi ulikuwa unaandika andika mambo mengi. Mimi mwenyewe nikasema mdogo wangu kishaumana huko, lakini ndio vizuri tukajiunga kwenye sera ya Watanzania. Imekuwaje?
Okay, actually nilikuwa naandika kwa niaba kwa sababu sisi tulikuwa tumefanya movie inaitwa Kione. Kwa hiyo nilikuwa naandika naongea kama kumwakilisha yule Kione sasa wa kwenye movie na sio Rose Ndauka.
Okay.
Yeah.
Katika story ya Kione, kwa nini ikawa ikapelekea mpaka yale mambo ambayo wewe ulikuwa unaandika mara ua jeusi, yani mara kuna vitu vilikuwa vinatokea tokea vingi,
Vitu vingi sana.
Ndio.
ilikuwaje yani?
Kwa sababu tuko mbioni kuzindua movie ya Kione ambayo tutaizindua siku ya tarehe 15. Kwa hiyo lazima maandalizi ya kuwajulisha Watanzania kwamba kuna kitu kinakuja. Kwa hiyo unawaandaa na mimi ni msanii na kazi yangu kubwa ni kuelimisha, kuburudisha kupitia sanaa ninayoifanya. Kwa hiyo ni kama vile nilikuwa naelimisha.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakawa wameichukulia tofauti.
Ambao umeachika.
Yes.
Imekudisturb vipi baada ya kuongea sisi Wasafi hapa kwamba Rose Ndauka hayuko kwenye ndoa yake na nini na nini, ilikudisturb kiasi gani?
Kwenye ndoa yake.
Haikuni disturb, sema tu mmenitengenezea yani jam kwenye simu yangu yani. Line ilikuwa busy, kila mtu anapiga
Iko
Kwamba umeachika.
mara huyu dada yako kasema hivi, dada yako ka confirm, Juma sijui kasema hivi. Kwa hiyo
Hey, mimi nimeconfirm jamani kwamba
Ulishangilia. We. Hapo ndipo wanapataga.
Rose Juma, ngoja nikwambie,
nilishangiliaje sasa?
Afadhali
huyu Dida ana kitu kimoja.
Nimesema afadhali.
Dida wenzake akisikia ndoa zimeachika ni
Jamani.
imevunjika. Ala la
Sasa
anashangilia.
la la la.
ngoja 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 kwanza.
Dida, ngoja kwanza kitu kimoja.
ila naomba nimtetee.
Watanzania waseme ukweli.
Juma tena Dida akasema
Nilishangilia mimi.
Hapana.
hivi.
Mimi nilisema kwamba mimi ni ndugu yangu lakini sijajua. Lakini kama kuna tatizo limetokea, kuna tatizo gani kwani?
Na nukuu, nakumbuka Juma tukamuuliza tukamwambia, nyinyi ni familia.
Nukuu. Ndio.
Je, kwenye grupu lenu la familia mmeona kitu kama hiki?
Nikakwambia sijaona.
Dida akasema hivi.
Mimi nikasema tupambe tu.
Akasema sijaona, lakini kama anateseka mdogo wangu ang'atuke.
Atoke.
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 Tena ukamchambia.
Kwani tatizo liko wapi? Si wananijua kwenye familia nilivyo na
Umeona kazi hiyo?
Rosie.
misimamo. Rose labda azungumza.
Okay, Rosie, Pamoja na yote, wewe ni kweli ni msanii, unaimba, unaigiza pia, ni kazi yako.
Yeah. Ndio.
Lakini mume wako ana kazi tofauti ambayo ana heshima kwa watu kwenye makampuni huko.
Yeah. Exactly, yes.
Umeshanifahamu vizuri. Yeye unajisikiaje kumuingiza kwenye drama kama hiyo kwa kazi yako wewe?
That's wasn't a drama, yani haikuwa drama in such, lakini walioichukua ndo wameitengeneza mkaifanya drama, lakini kwa sisi haikuwa drama.
Kwa kazi yako wewe. Wamechukua kama drama.
Kwa mimi niliandika kama msanii ninayefanya, ilikuwa ni sehemu ya sanaa ninayoifanya. Na ndio maana nikasema nilikuwa namuongelea Kione, sikuwa naongea kwa niaba ya Rose Ndauka.
Unafikiri kwa nini Dida alifurahi baada ya kusikia vile?
Hapana jamani.
Dida sasa kufurahi kaida.
Sasa nyinyi
Ngoja, wewe waambie mimi niko straight.
jamani,
Tuambie.
Familia inanijua.
Na watu wanashuhudia.
Wanashuhudia, wanakumbuka.
Familia inanijua, familia inanijua Rose. Hebu
hapana.
Alishindwa tu kuconfirm kwa sababu akasema sijaona kwenye group letu la
Ehe.
Kwenye group la familia sijaona na hajaniambia.
familia. Lakini kama hajaniambia.
Kwa hiyo mimi naona poa tu.
nimesema sijasema poa, nimesema pambe tu.
Tena alisema pambe.
Pambe tu.
Sasa
Jamani, alifurahi kama ingekuwa kweli yule Rose Ndauka anayemjua anateseka. Na kweli kama ningekuwa nateseka ningekuwa nishang'atuka.
umeelewa?
Haya, sasa hizi wamerudiana, unajisikiaje?
Unajisikia?
Hawajarudiana hao walikuwepo. Hawajarudiana hao walikuwepo. Na ndio maana mimi nikamwambia pambe tu kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa mnasema.
Ndio.
Sasa kwa nini wewe usherekee wenzio wanapata matatizo?
Kwa nini usherekee wenzako wanapata matatizo?
Sasa si tuwe wengi kwenye familia.
Unaona kazi hiyo?